This is Chadi TV, home of inspiration.
Halo, ni bure mkenda zenu, mnapoteza muda wenu. Pambaneni na hali zenu, msichafue wenzenu. Maneno hayatii nuksi, ya Mungu hamtazuia. Alisemwa biharusi mbaya, mbona leo kaolewa? Aha! Nyodo ziwapanda juu, kunichukia huko kwio.
This is Chadi TV, home of inspiration.
Hi, what's up, good people? My name is Fatuma Ramadan, and this is On the Spot with Choco, where we look at individuals in the art and music scene. And today, tuko hapa na Mama Fatma. Mambo, how are you?
Niko poa sana. I'm fine.
So, Mama Fatma, can you like briefly ujiintroduce, alafu tuambie wafanya nini and for how long you've been doing it?
Oh, so hi guys. My name is Idris Salim Kidogo. I'm a comedian, content creator, producer, and a businessman. And my stage name, as you know, guys, Mama Fatma. And I'm an artist.
How long have you been doing it? Umefanya miaka mingapi?
Since I was young, started doing acting.
Hizi kama sasa vile tumekujua Mama Fatma, tumekujua hii karakta ya Mama Fatma umeichukua kuanzia lini? Umekuwa ukifanya muda?
I think now it's almost like 5 years.
5 years.
Yeah.
Okay. So majina mengi, mbona Mama Fatma of all the names?
Because Mama Fatma nilipatiwa script ambayo ilikuwa inazungumzia Mama Fatma. So it was a script ambayo ilikuwa ina heading ya Mama Fatma. So nikapewa nifanye ile role and I love the role kwa sababu I'm an artist, I'm a actor, a training actor. So nikipatiwa character nifanye, naifanyia kazi. So I did my best and
So tuseme from that script, hiyo jina Mama Fatma ndo ukaamua ndo ikuwe stage name yako, ndo ikakuvaa hivyo ikawa Mama Fatma.
yeah. Yeah.
So familia yako inaichukuliaje sanaa yako? Familia yako inaichukuliaje?
At the moment ilikuwa ngumu kiasi kukubali because they wanted me to be a lawyer and
Oh, wow.
nili wa disappoint kiasi fulani kufollow my heart because my heart inataka sanaa, acting.
Kufanya sanaa.
So at the time ilikuwa ngumu kukubali, but at the end of the day walikubali because this is what I want, this is what I love. Yeah.
So viongozi wa kidini wamekuwa huko nyuma nyuma wamekuwa wakikukashifu sana juu ya kitu yenye unafanya, like your art, kwa sababu art yako una impersonate mwanamke, ndo huyo ndo utoe ile karakta ya Mama Fatma. Wewe uwasikiaje ukiona wakifanya kama vile?
I can say that this is acting and nimesema mara kwanza that I'm an actor, a training artist, a training actor. So nikipatiwa role lazima nifanyie kazi. Umeona?
Iko sawa.
So walivyoongea maybe the wao kivyao waliona negativity, but to me it's a positive way. So me, I do this as a job and at the end of the day it's not a real life, it's just a fake life.
It's just job, yeah.
Yeah.
So kazi yako Mama Fatma, you are an actor, you are a content creator. Umepata mafanikio gani from your work?
Nimepata mafanikio mengi because wale ambao kwanza ambao walikuwa hawamjui Mama Fatma, now they know Mama Fatma. And also nimepata a lot of gigs from TikTok, YouTube channel, Facebook, yeah, because of what I'm doing. Yeah.
Kuna obviously kama msanii kuna malengo yako ambayo umeyaweka, si ndio? Kuwa mimi nikifika mahali fulani hivi nitatosheka. Wewe malengo yako ni gani for the future as a person, kama Idris, kama Mama Fatma?
Mi malengo yangu, it's just Sijui niseme nini, but I know malengo yangu nayajua mwenyewe.
Yaani makubwa sana.
Ni makubwa sana mpaka kuyaongelea ni kiasi ya kuwa But niko na plans kubwa sana nimejipangia.
Kweli.
Yeah.
Are you in a relationship?
No.
Watu wamekuwa wakikushukushuku, wamekuwa wakiongeaongea sana, wakisema, "Oh, Mama Fatma ni shoga." Wewe ni shoga?
Okay. I cannot say anything about my relationship status because it's hata nikikwambia me today I'm gay or I'm straight, it won't help you.
Okay.
At the end of the day, it's my life. Mimi mwenyewe ndo na choose life yangu venye nataka. So I cannot tell people who I am, but I know myself, I know who I am in the life.
It's your own life, yeah.
You get me?
Yeah.
So I can tell my fans that to concentrate with whatever I give them, but not my relationship status.
Yeah. Personal. Okay.
That is me, it's me and God. Ndio tunajua who is Idris. Yeah.
Okay, na performance yako, we kama msanii, mtu akitaka kukuita uende uperform, una mcharge pesa ngapi? Rates zako ni ngapi? Ama mtu akitaka a place ad na wewe, kwa sababu TikTok have a quite big following, mtu akitaka ku place ad na wewe ama akitaka kutumia wewe Mama Fatma ku advertise, una charge pesa ngapi rates zako?
Namtumia tu rate card. Yeah, rate card.
Tuambie sasa rate card yako. You break down.
Ah, nikishamtumia rate card ataona pale TikTok video ni how much, Instagram ni how much, Facebook ni how much, YouTube ni how much, yeah.
Yeah, so TikTok video ni pesa ngapi? Slightly kutoka 10,000 mpaka 50,000, yani inakimbia pesa ngapi kwa mfano?
TikTok advert for video I do like from 40.
40,000 Kenyan shillings.
Yeah, 40,000 Kenyan shillings, yeah.
And for an Instagram post?
Instagram, you know my Instagram is ni mpya, so it's growing like, but bado when ukikuja post something like pictures ama video, I charge like 3,000.
Oh, kwa hivyo unafanya fanya sana hizo advertisement on TikTok because on TikTok uko na following kubwa, yeah?
Yeah, TikTok and YouTube and Facebook.
Oh, great.
Yeah.
Oh, okay. So Idris, tuseme Mama Fatma kwa sababu Mama Fatma is the character, imekucost nini?
Yeah.
Like ume lose family members, a girlfriend, or ume lose relationship?
What I can say, first, I'm not afraid to lose anyone. You got me? So this is art. Sana. So when someone doesn't love me with whatever I'm doing, then we are not supposed to be together. Stay away, and I say, but because this is positive. So if you bring your negativity, you project me your negativity. Positive and negative can stay together. So stay away from me, and I will stay away from you.
Yeah.
Yeah.
So what happens when people comment negative stuff on your comment section?
I don't focus with the negative. If you come with the negative, I just delete the comment and I block you.
Okay.
Block, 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 block. Do mimi nafanya. I play with block. Yeah.
Okay, so tumekuona sana ukijiinvolve na a lot of community work, umejitoa huko. Nini na kudrive kufanya hivyo?
Because I just want to help my fellow youth, because I see a lot of them kill themselves because of depressions, and that's why I'm trying my to help people about they commit suicide, because mental health is real, depression is real, and people doesn't believe that mental health is real.
Okay. Sure.
You have to follow your mental health. You have to believe that it's real and to concentrate with yourself and to concentrate with the mental health. Yeah.
So 5 years in the game, 5 years you doing your art. Utawaambia nini wale comedians ambao wako talented lakini wamejifungia huko kwa box, hawataki kutoka nje kufanya sanaa yao?
What I can tell them that if you got the talent, you have to show it to the world.
Sure.
But ukikaa nao kwa nyumba, hakuna mtu atajua kama uko na kipaji. So, and also don't focus with the negative thought of people, kwa sababu siku zote ukiwa na kipaji na ukikitoa na watu wakijua wewe una kipaji, basi utaanza kupurwa mawe because wameona ni tunda zuri, na tunda zuri siku zote ndio linapigwa mawe.
Kweli. Lazima alipurwa mawe, ndio.
So I just want to tell my fellow artists, go for what you want, do for what you want, and be real with yourself. Stop copying someone amefanya nini na wewe unafanya. Hapana. We kuja kivyako vyako. Then show it to the world, give the world what you have. Na dunia itapokea what you have.
Kweli.
Unaona? And also people to focus with their mental health. Mental health is very, very important.
Yeah, so Idris, Mama Fathma, thank you so much for your time. This is Chadi TV, home of inspiration. So tutamaliza by you telling us your social media handles, tutakutafuta huko, tukupate wapi, tukusumbua kwa na DM.
Okay, sawa. So my Instagram page is Idris Salim Kidogo. Facebook Mama Fathma, TikTok Mama Fathma, Twitter Mama Fathma. And thank you so much. And don't forget to be real.
Yeah. And don't forget, mental health is real.
Yeah.
Okay, guys, this comes to the end of the show. Thank you so much for your time. Please subscribe, hit the like button, share, and thank you so much. Bye.
Nasikia kutafuta mke wa pili ni kweli?
Eh?
Nyondo zikupanda juu.
La haula.
Wala quwwata illa billah.
Hivi na uhakika?
Sikiza. Tena usikize kwa makini. Hivi ni kitu gani unachokikosa mume wangu? Kama kitumbua hichi najaliwa kitumbua. Na kifukuza kila aina ya udi. Najaliwa matiti haya. Kifua hichi mume wangu. Shundu hili mume wangu nalo. Eh? Kitandani napiga huwa garagaza kila aina ya style. Wataka nini cha ziada mume wangu wewe?
Kwa hakika mke wangu hakuna cha ziada.